Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikualike kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu mbalimbali, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X hapo zamani Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania yatabiriwa makubwa azimio la Dar es Salaam. Rais Samia apongezwa uwekezaji trilioni 33. Habari kamili imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lissu, tusameheane tujenge Chadema. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Soko jipya Kariakoo kuanza kutumika mwezi ujao. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili imeandika Ndumbaro aja na ubaya ubwela kutoa haki, asema gusa achia itaongeza kasi kumaliza kesi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wenza wadaiwa kutumia ugoni kupata fedha. Habari katika ukurasa wa 7. CCM yaguswa kasi ya maendeleo Pemba. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vigogo Chadema waenda fungate, wajifungia siku 7 kuweka mikakati utekelezaji wa no reform no election, kuponya majeraha ya uchaguzi wa ndani. Lissu Heche wakabidhiwa ofisi wakiwataka wanachama kuvunja makundi. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nukuu ya Tundu Lissu iliyoandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi ni tunarudi nyumbani, wote ni wa nyumba moja, tulipobomoka tupajenge, tulipopasuka tuparudishe wote, tulishinda wote, sasa huyu mtoto tumlee wote, kwa sababu ni mtoto wetu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Katuni ikionyesha kikao cha kuyajenga na viongozi mbalimbali wa Chadema wakiwa wanaingia wakiwa na majeraha maeneo mbalimbali. Lakini pia gazeti hili limeandika vifungu vya uraia pacha vyainguliwa bungeni. Spika wa bunge Dr. Tulia Ackson ameondoa baadhi ya vifungu kwenye sheria ya uhamiaji vilivyolenga kutoa utaratibu wa hadhi maalum kwa Watanzania wenye uraia wa nchi nyingine. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wasira, tuko tayari kwa mazungumzo, si kuamrishwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti limeandika trilioni 5 kupeleka SGR hadi Burundi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Gazeti limeandika Dar es Salaam, serikali ya Tanzania Burundi zimeingia makubaliano kuanza ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Uvinza hadi Msongati nchini Burundi, kilomita 282, mradi utakaofungua. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika mapigano ya pamba moto DRC, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ACT yashtushwa na uamuzi wa Marekani ni wa kusitisha kwa muda mikopo na ruzuku za kusaidia huduma za afya duniani, yashauri mambo manne kwa serikali. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Marburg ya wawili wahisiwa 92 wawekwa chini ya uangalizi Kagera. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Wadau wachangamkia mpango wa M300. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wafanyabiashara walia na utitiri wa kodi Tabora. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Waziri Mchemba amwaga rais wa World Bank. Habari katika ukurasa wa 3. Mwongozo wa wanaojitolea mbioni kukamilika nchini. Habari katika ukurasa wa 3. Watu 17 wauawa Goma, 370 wajeruhiwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Marais viongozi wa nchi walivyoazimia kuiokoa Afrika kwenye giza ifikapo 2030. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe limeandika hali tete DRC, Samia ongoza kikao cha dharura SADC, maiti za tapakaa, balozi zashambuliwa Marekani ya waondoa watu wake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Gazeti hili limeandika Lissu ataka bunge la dharura kufumua sheria za uchaguzi, wakuu wa Chadema wajifungia wiki nzima, watoa mbinu kukabili uamuzi wa Trump. Habari katika ukurasa wa 2. Mkutano wa nishati, namna Tanzania ilivyovuna siku mbili da katika sura mpya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika ndumbaro wa kampeni ya Samia haitawaacha salama wakiukaji wa haki za binadamu. Habari katika ukurasa wa 2. Donge nono la kustaafu CAG, katibu mkuu kiongozi laja. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Hadhi maalum kwa diaspora yachomolewa tena bungeni. Habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Nipashe pia limeandika Vinicius Junior aandaliwa dau nono Saudia. Habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Aziz Ki Mzize rasmi sokoni. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Mwanahalisi lenye katika ukurasa wake mbele limeandika nchi yatafunwa kigogo wa haha kupiga dili la trilioni 1.8. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Panga la Lissu noma la fyeka waliokalia ubosi miaka 19, wengine wazidi kuingia kiwewe. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchungaji Msigwa alia kupigwa shoti. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Mabilioni mengine yaponea kupigwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Gazeti Uhuru kweli daima lenye katika ukurasa wake mbele limeandika Wasira uzee sio hoja, nina uwezo. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Mkutano wa nishati waibua mabalozi wa chumi nchini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Gazeti likiandika pia wamo wanasiasa ni ule uliomalizika juzi Dar es Salaam kwa kuwashirikisha wakuu wa nchi mbalimbali Afrika. Wampongeza Rais Samia kwa kufanikisha, waeleza jinsi Tanzania itakavyopata manufaa katika kutekeleza miradi. Habari katika ukurasa wa 2. Gazeti limeandika Balozi Dr. Nchimbi ziarani Ethiopia. Habari katika ukurasa wa 5. Mambo yazidi kunoga, usafiri reli SGR Tanzania Burundi kusaini mkataba wa ujenzi kutoka Uvinza hadi Msongati. Dimwa utekelezaji wa ilani CCM kuendelea kwa kasi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika makala avionya vyama vya siasa kuacha chuki fitna. Habari katika ukurasa wa 3. Kampeni msaada wa kisheria Mama Samia kufikia kote. Habari katika ukurasa wa 8. Tafiti zinahitajika kuhusu ubora wa maji, Dr. Mpango. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni imefichuka, janja ya Fadlu ipo hapa tu, yaelezwa bila hivyo hatoboi, aibania Tabora United. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mchezo ujao ni Tabora dhidi ya Simba utakaopigwa Februari 2. Pointi 40 ni pointi ilizovuna Simba kupitia mechi 15 za ligi kuu hadi sasa. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika gusa achia ya mbeba Ramovic katika mechi 5 za ligi kuu bara, Yanga imeshinda zote. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Waliopewa uraia mikononi mwa kamati, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3.
Waarabu watenga bilioni 3 kwa Mzize. Habari kamili imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Madina Viki kuliamsha Sauzi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Gazeti limeandika kijiwe cha Salim kabla ya filimbi marefa waliamua kwa ngoma, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 14. Gazeti limeandika Mourinho amtaka Rashford, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Europa leo ni Tottenham dhidi ya Elfsborg, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. FCSB dhidi ya Manchester United, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ndilo gazeti ya Habari Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba Tabora tambo tupu, serikali kuzingatia miundombinu yenye ulemavu viwanjani, Yanga kamili kuiwinda Kagera, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika beki wa Arsenal afutiwa kadi nyekundu, habari katika ukurasa wa 22. Burudani zilivyoteka mkutano wa nishati, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo. Na gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Azizi Ki Mzize rasmi sokoni, Yanga Wydad kuteta Julai, Simba ikitisha Tabora United, habari katika ukurasa wa 23. Morocco maandalizi Stars yawe ya kitaifa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. United yakaribia kumnasa Dogo, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi na gazeti hili nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu.